Karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Muhutasari ni wa sura ya sita. Sura hii inaanza kwa Lonare kutoweka siku chache kabla ya uchaguzi. Mara ya mwisho Lonare kuonekana alikuwa anafanya mazoezi ya viungo kwa kukimbia karibu na nyumba yake. Kwa sababu alifanya mazoezi haya kila jioni, walinzi wake walidhani haikuwahitaji kumlinda. Watu wakaanza msako mkubwa kumtafuta Lonare. Walimsaka kila mahali, hospitalini, makafani, ila hawakumwona wala kumsikia. Katika hali ya kumsaka Lonare, kiatu chake na saa yake ya mkononi vilionekana kando ya njia iliyoelekea kwake. Hili liliwatia hofu zaidi. Mangwasha na Bugulu wakaangua kilio walipopata habari za kupatikana kwa vitu vya Lonare. Na umati wa watu ukajaa maskani ya Lonare. Vyombo vya habari vikatangaza kutoweka ghafla kwa Lonare. Wafuasi wa Lonare wakaita mkutano mkubwa ili kujadili hatua za kuchukua. Wakaamua kumpigia kura Lonare licha ya kwamba haonekani. Siku ya uchaguzi ilipokaribia, baadhi ya wafuasi wa Lonare walivunjika moyo, wakaanza kumdhihaki na kumsuta Lonare. Wafuasi wake wa karibu walizidisha juhudi za kumsaka Lonare ila hazikuzaa matunda. Siku moja kabla ya uchaguzi, Lesulia na watu wake wakaanza kusherehekea kwani walijua kuwa hakuna upinzani kwa kiongozi wao. Mtemi Lesulia akasema kwamba kiti cha mgombea nafasi ya mtemi katika chama cha ushirika kifutiliwe mbali kwani hakina mgombea yeyote, na hili liliwakasirisha wafuasi wa Lonare. Mara kwa mara, nyumbani kwa Mangwasha na Mrima kukajaa watu kutoka mbali waliofika kujua kama kuna habari zozote za kupatikana kwa Lonare akiwa hai au maiti. Mangwasha alidhoofika kwa mawazo. Mrima alikuwa amewapeleka watoto wao Ndegoni kwa babu yao kabla ya uchaguzi kwani hawakutaka washuhudie maovu yaliyokuwa yakiendelea. Mangwasha alielewa kwamba jambo baya mno lilimkumba Lonare. Waketwa wakayapungia mkono matumaini ya kumpata Lonare. Lakini Mwamba aliwahimiza wafuasi wa Lonare wasife moyo. Aidha, Sauni, Sagura na Mwamba waliwashauri wafuasi wa Lonare wajitokeze wampigie kura. Siku ya kupiga kura iliwadia. Kwa Lesulia ilikuwa siku ya kusherehekea mwanzo wa awamu nyingine ya utawala wake. Hadi asubuhi hii hakuna habari zozote kumhusu Lonare. Watu walijitokeza kupiga kura. Mangwasha na Mrima walidamka mapema ili wafike mapema kupiga kura kabla ya kukatizwa na milolongo mirefu ya wapiga kura vituoni. Mangwasha aliamka akiwa mnyonge sana kwani tangu kutoweka kwa Lonare hajapata hata lepe la usingizi. Mangwasha alipofungua mlango, alimwona Lonare karibu na kizingiti cha mlango. Alitoa usihai uliomshtua kila mtu na watu kufika pale kushuhudia. Mwili wa Lonare ulikuwa na majeraha mengi. Mangwasha alimkaribia Lonare, akamtikisa na watu wakamkimbilia kumwinua. Lombo, Mashauri na Ngoswe walimkimbiza Lonare hospitali ili kupata matibabu ya dharura. Stesheni za redio na runinga zikaanza kutangaza kupatikana kwa Lonare. Baada ya Lonare kupata nafuu, alifurahi kumwona Ngoswe mwanawe Lesulia. Lonare alimsihi Ngoswe akafunge majumba ya ufasiki aliyomiliki mtaani Majuu. Lonare alimfichulia Ngoswe kuhusu mengi anayofahamu kumhusu. Alimsihi awaepuke marafiki wabaya. Ngoswe naye alimhakikishia Lonare kuwa angebadili mwenendo.
Vijana walimwacha Lonare apumzike kwani mengine yangesubiri. Habari za kupatikana kwa Lonare zikasambaa hadi wafuasi wake walioghairi kwenda kupiga kura walijitokeza ili kumpigia kura. Habari za kupatikana kwa Lonare zilipomfikia Lesulia, alimpigia Sagilu simu kwa hasira. Baada ya mkasa ule, Mangwasha na wenziwe wakaenda kupiga kura. Lonare amepata nafuu. Lonare akawajulisha waunguzi kuwa alitoroka kutoka kule alikopelekwa wala hajui ni wapi. Akaeleza kuwa alitembea usiku kucha na alipofika nyumbani kwa Mangwasha akaanguka mlangoni kwa sababu ya uchovu mwingi. Saa 12 kamili, shughuli ya kupiga kura ilikamilika. Inasemekana kuwa mjini Taria visa vya ulaghai viliripotiwa.